J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza 50% kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi mitatu.
Jina lako tungependa kufahamu.
Mimi naitwa Albino Ruila, mwanachama wa Simba Sports Club, maarufu kwa jina la Gatuso.
Agatuso.
Naam.
Mwanachama una kadi kwa maana hiyo?
Kadi ya Simba Sports ninayo, lakini mahali hapa hapa tulipo TMK hapa, mimi ndo nyumbani.
Aha. Okay. Mzee, kabla ya hapo, kwa sababu wewe umesema mwanachama, ukiwa mwanachama inamaanisha mambo mengi unayajua kuhusu klabu yako. Tukianzia mchezo wa jana, unauonaje wewe kama mwanachama?
Mimi binafsi nimeridhishwa kabisa na mchezo wa jana na nimefurahishwa sana na jinsi ambavyo mwalimu wetu approach alokuja nayo ilikuwa ni nzuri. Kwa sababu sisi tungesema tucheze kwa haraka haraka kwa jinsi ambavyo walikuwa wanataka wale, sisi tungepoteza mchezo. Lakini mwalimu wetu anajua kucheza mechi za kimataifa kama zile. Mimi binafsi nasema kwamba wachezaji big up pamoja na benchi la ufundi wako vizuri. Lakini si hivyo tu, hata viongozi wameiandaa timu vizuri. Mimi nasema tuko vizuri.
Lakini sasa watu wengi wakawa wanalalamika kwamba jana wewe umesema unampongeza kocha Roberto, lakini watu wengi wakawa wanasema kwamba ile system ambayo amekuja nayo, sababu pia alizozifanya hazikuwa sahihi. Ni wewe unaonaje?
Mimi niseme katika kutafsiri tunatofautiana. Mimi ninavyoelewa mimi, lakini mimi ninavyofahamu kwamba kwa matokeo ambayo tuliyapata jana pale, mwalimu kuna kitu lazima amekiona. Mimi naamini mechi ya marudiano sisi tunatoboa kule kule kwao.
Ambao mkienda kwa mnawapiga mangapi?
Sisi na goli 2.
Lakini kumbuka kwamba jana watu wengi hawajawachezesha wale vinara wao.
Mimi niseme kwamba mchezo wa mpira miguu ni mchezo wa hadharani. Uwe una kiwango cha juu, uwe na kiwango cha chini. Hebu jaribu kufikiria kwa taarifa ambazo tumezisikia kwamba wao waliwazuia mpaka baadhi ya wachezaji wao timu ya taifa wasiende kucheza kwa timu zao. Lakini sisi wachezaji wetu wamecheza na jana wamecheza, hatuna wasiwasi. Simba sisi sio wageni katika haya mashindano. Sasa hivi tuna mwaka huu wa 6 au wa 7 mashindano ya kimataifa, sisi hatuna ugeni nayo kabisa.
Kwa hiyo sasa wale ambao mashabiki wameshaanza kuongea ongea, wewe unawaambia nini kama mwanachama?
Kwanza mashabiki wanaongeongea, mimi nasema binafsi kama vile wanatoa changamoto kwa mwalimu kwamba aongeze bidii. Lakini mbili, niwaambie kwamba wasiwe na wasiwasi. Tuendelee kuiombea dua timu yetu, ina uwezo. Sasa hivi timu yetu sisi ni timu kubwa ambayo iko katika kiwango cha juu sana. Wasiwe na wasiwasi. Kama nilivyosema, kusema kwao ni kuipa pressure timu au mwalimu kwamba waongeze bidii. Lakini mimi naamini miongoni mwa watu ambao naamini timu yetu iko vizuri na mwalimu wetu yuko vizuri, mimi mmoja wapo.
Sawa, ukiangalia performance ambayo timu kama timu ilikuwa imeonyesha, lakini katika kipindi ambacho cha pili mlikuwa mnahitaji magoli zaidi, nikimaanisha ili mpate ushindi mwe na uhakika wa kuendelea mbele. Lakini ukiangalia Roberto yeye aliamua kumweka Boko baada ya Moses Phiri ambaye tayari alikuwa benchi, nikimaanisha alikuwa sabu. Wewe unaona mwalimu alikiona kitu gani au anakiona kitu gani kutoka kwa Boko tofauti na kwa Moses Phiri?
Mimi ambacho nachokiona kwa mwalimu Boko anachompendea kwanza ni namba 9 ambaye amemkuta, ni namba 9 ambaye mpaka sasa hivi katika nchi hii bado hajapatikana. Na katika klabu ya Simba toka amekuja Boko anafanya vizuri. Ni kiasi cha kwamba ambapo tunasema kwamba anastahili kuwepo. Ila sema mashabiki wa Simba wamekariri tu kwamba Moses Phiri, John Boko. Lakini mimi niseme tu kwamba mwalimu wetu anapompa nafasi John Boko, maana yake ni kwamba ameona kuna kitu anakwenda kukifanya mle ndani. Heti yake jinsi ilivyo na uzoefu wake, ndio maana anampa nafasi.
Sawa, sasa tofauti na hilo, wewe unaona Moses Phiri ni wapi ambako anaferi tofauti na John Boko?
Mimi sisemi kama Moses Phiri anafeli. Mimi nasema yuko sahihi, ila mwalimu ana mpango wake kazi kuhakikisha kwamba kuna wakati Moses Phiri atamtumia na sisi tutapata starehe. Moses Phiri ni mchezaji wetu, ana kiwango kizuri na hana shida yoyote. Ila Simba Sports ina wachezaji wengi wenye viwango vya hali ya juu. Mimi niseme tu kama Moses Phiri utafika wakati na yeye ataperform na mwalimu atampa nafasi, atatuletea matokeo.
Sasa ukiangalia jana performance ya Kibu ambayo imekuwa kwa msimu huu anaonekana kidogo mambo kwa wakati huu msimu ni wake. Jana pia alikuwa ni yeye sababu ya nyie kupata goli la kwanza la kusawazisha ambayo inawezekana ikawa imewapa nguvu ya kuendelea katika magoli mengine. Labda unatamani katika mechi ya marudiano na yeye hawepo tena?
Unajua ndugu mwandishi, nikwambie kitu kimoja, sisi mashabiki tumetofautiana kama nilivyokuambia. Kwa mfano mtu kama Kibu Dennis, mashabiki wa Simba ukiwachukua 10, mashabiki 6 au 7 walikuwa wamkubali. Lakini sasa wengi wao washakuwa tegemeo lao. Kwa hiyo kazi ya mwalimu ni kumtengeza mchezaji tupate matokeo. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba Kibu Dennis, Kibu Denga, Mimi nasema kwamba yule mtu ni muhimu, kama afya njema itakuwa imemruhusu, mimi na uhakika kule Misri atatupa matokeo muda sahihi bila shida yoyote.
Sawa. Ukiangalia performance ya mwalimu, labda aje na mfumo gani katika mechi ambayo inayofuata ya marudiano ambayo ni Jumatatu, itakuwa ni Jumanne?
Mimi niseme kwamba jana mwenyewe mwalimu kasema mechi ya jana ilikuwa ni mechi muhimu ambayo alikuwa anajua ile timu anacheza nayo ni timu ya aina gani. Lazima uchezeshe timu au wachezaji ambao wanaoweza kukeep ule mchezo. Kwa ina maana mchezo wa jana alicheza kwa tahadhari, na ndio maana aliweka viungo wengi ili kuwazuia wale wa Misri wasicheze sana. Mimi naamini mchezo unaokuja atamwaga kule mbele kama maua, watu wote atapeleka kule mbele kwa sababu sisi tunapata ushindi.
Sasa unamwona Kibu Denis akiendelea kubaki katika klabu ya Simba Sports Club msimu huu na unaofuata kutokana na performance ambayo anaionyesha?
Kibu Denis ataendelea kubaki Simba Sports, yupo kwa ajili ya Simba. Mimi nasema Kibu ni wa kwetu sisi, hatuna shaka naye. Mimi nasema kwamba mwalimu Robertinho kamtengeneza. Kuna watu walikuwa hawamkubali, lakini sasa hivi wanamkubali, wanampiga makofi. Na hata baadhi ya watu jana baada ya kutolewa walianza kusikitika, lakini yale ni matunda ya Robertinho.
Sawa, ukimwangalia mtani wako nikimaanisha Simba, kocha wake, mwalimu wake ambao kwa sasa hivi ndo anaonekana kwamba kocha ambaye kwa sasa hivi Tanzania anapata sifa kutokana na vile ambayo timu imekuwa ina performance yake. Wewe unaona jana alikuwepo uwanjani, kama ulifanikiwa kumuona. Alikuja, unahisi alikuja kujifunza kupitia Simba?
Unajua mechi ya jana ilikuwa inawahusu Watanzania wote na wageni wote. Na ndio maana kuna watu wametoka Ufaransa, wametoka sijui wapi, wametoka Italia. Nasikia hata yule refari yule Colina sijui alikuwepo. Kwa hiyo kuwepo kwake mimi nasema kwamba ni katika tu kuja kupata burudani ya Simba Sports. Niwaambie kitu kimoja wana Simba na Watanzania. Robertinho toka amekuja, sisi tunapata starehe, hatujafungwa. Utaona ajabu tu watu wachache wanasema kwamba Robertinho hafai. Hatujafungwa bado. Sisi tunasema kwamba kuwepo kwa huyo mwalimu huyo nimsema wewe huyo, maana yake ni sehemu ya watu ambao walitaka kuja kupata burudani na wameipata burudani jana.
No, hakuja kujifunza kwa sababu watu wengi wakasema anakuja kuangalia Al Ahly kupitia Simba.
Mimi niseme neno kujifunza kwangu mimi siwezi kulisema kwa sababu gani? Sisi tupo sasa hivi mwaka huu wa 6 au wa 7. Sasa kama utaamua kuja kujifunza ni wewe. Lakini sisi tunasema kwamba tunatoa burudani kwa mashabiki wa Simba na Watanzania kwa ujumla. Mimi niseme kwamba Simba Sports baba lao.
Sasa unawaambia nini wana Simba wenzio sasa hivi ambao wanakuangalia kupitia J&R Mtita TV?
Mimi niwaombe wana Simba wenzangu kwamba sasa tushikamane, tuwe kitu kimoja, tuendelee kuisupport timu yetu ambayo sasa inaonyesha uwezo wake ni mkubwa. Mechi kama ya jana ile pale, dunia nzima ilisimama kwa muda, na naamini hata ninyi mlikuwa mmesimama kwa ajili ya mechi ile, hamkufanya shughuli nyingine yote. Mimi niseme wana Simba wenzangu na Watanzania kwa ujumla, tushikamane, tuisupport Simba kwa maslahi ya mpira wa Tanzania.
JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza asilimia 50 kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi mitatu. Viwanja viko Kigamboni Geza Ulole, square mita 1 kwa shilingi 35,000. Mradi wa Kigamboni Mwasonga, square mita 1 kwa shilingi 10,000. Mradi wa Kigamboni Cheka, square mita 1 kwa shilingi 20,000 na mradi wa Vikindu Mkuranga, square mita 1 kwa shilingi 5,000 tu. Miundombinu ya miradi yetu ina barabara nzuri zinazopitika nyakati zote, umeme na maji vyote vipo. Nyote mnakaribishwa. Mjanja ni mmiliki kiwanja. Wahi leo, fika ofisini kwetu Kigamboni Ungindoni na Vikindu Center. Tupigie simu namba 0652798475 au 0759429593. Jipatie kiwanja leo na JSM Real Estate.